Haleluya. Basi tutaendelea na somo letu la wiki ile iliyopita. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya waliotekwa, na leo tutakuwa ni sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua kitabu cha Samuel, kitabu cha Samuel sura ya 30. Sura ya 30, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Iko ni mistari mingi kidogo. Samuel wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Samuel wa kwanza sura ya 30 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao wa Amalek walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani, nao umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu na alishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikia jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti.
Nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema hao ndio nyara za Daudi. Kisha Daudi aliwafikiria wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia hata wasiweze kumfuata Daudi, wale walioacha wakae karibu na kijito cha Besori. Nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu aliwasalimu. Ndipo watu waovu na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakwenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitwaa tena, isipokuwa kila mtu atapewa mke na watoto wake, wawachukue na kwenda zao. Ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi akalitia mikononi mwetu lile jeshi lililokuja kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi nataka tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye hii mistari. Ukisoma huu mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao wa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupika Siklagi na kuchoma moto. Kina Daudi walikuwa wanakaa kwenye mji mmojawapo kati ya miji miwili. Walikuwa wanaishi hapo na familia zao na mifugo yao. Na ukisoma sasa ile sura ya 29 utakuta Daudi waliondoka pamoja na wafalme wa Wafilisti kwenda kupigana na Sauli. Wafilisti wote, kwa sababu hapa Daudi alikuwa anakaa kwenye mji wa Wafilisti baada ya kufukuzwa na Sauli. Alikuwa anakaa kwenye huo mji wa Wafilisti baada ya kufukuzwa na Sauli. Kwa sasa nchi yote ya Wafilisti wakawa wamepanga vita juu ya Sauli. Na kwa sababu Daudi naye alikuwa katikati ya nchi ya Wafilisti, akaungana nao kwenda kupambana na Sauli. Kwa hiyo wakasafiri mwendo wa siku tatu kwenda kupambana na Sauli. Walipofika kule, wale Wafilisti, baadhi ya wafalme wengine walipogundua na Daudi yupo, wafalme wa Wafilisti walipogundua na Daudi yupo, wakamkataa, wakasema hapana, huyu hatapambana, asije akatugeuka huko baadaye akapigana kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Daudi ikabidi arudi nyumbani. Sasa huu mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao wa Amaleki walikuwa wameshambulia Negev na Siklagi, nao wameupiga na kuchoma moto. Kwa sasa Daudi anatoka vitani, anafika nyumbani, anakuta ule mji umechomwa moto, umeharibiwa na kuchoma moto. Lakini pia wamebeba mifugo yote waliokuwa nayo, wamebeba na watoto, wamebeba na wake zao. Anafika kwenye ule mji, ule mji umechomwa moto na chochote kilichokuwepo pale kimetekwa. Kati ya swali ambalo nilikuwa najiuliza, kwa nini hawa Waamaleki wavamie kipindi Daudi hayupo? Kwa nini hawakwenda kabla Daudi hajatoka kwenye ule mji? Kwa nini Daudi ametoka ndipo unakuta wao wanaenda? Daudi hayupo kwenye ule mji. In fact, wanaume wote wanaweza kupambana vita hawakuwepo kwenye ule mji. Ndipo Waamaleki wanaenda. Kwa nini hawakuenda wakati Daudi yupo? Wakati wale wanaopigana vita wapo? Kwa nini waende kipindi hawapo? Okay. Kwa nini nyoka alimwendea Eva wakati Adamu hayupo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona kabisa hawa jamaa walikuwa na mpango wa kuvamia ule mji, lakini hawakwenda kuvamia saa yoyote ile. Walisubiri kwanza Daudi aondoke. Kwa hiyo walikuwa na mkakati kabisa wa kuvamia ule mji, lakini walikuwa wanatafuta nafasi ya kwenda kuvamia. Kwa hiyo adui siku zote haji muda wowote, kuna muda ambao anatafuta kuja kukuvamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kati ya jambo mojawapo linalonishangaza kwa kina Daudi, ilikuwaje wao wote wanaondoka wanaenda kupambana vita, hata kuacha walinzi hawakuacha? Kwa nini hawakuacha walinzi? Kulikuwa kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa andika pointi hii. Adui alisubiri wakati ambapo watu wa vita wameondoka akaja kuvamia. Andika tu hivyo hivyo, itakusaidia kuelewa. Adui alisubiri wakati ambapo watu wa vita wameondoka akaja kuvamia. Siku zote shetani anawinda sana vitu ulivyo navyo kuliko vitu ambavyo wewe unavitafuta. Nguvu anayowekeza kuteka vitu ulivyo navyo ni kubwa zaidi kuliko nguvu anayowekeza kukuzuia wewe usipate vitu ambavyo hujavipata bado. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa sasa hivi vinakusaidia kuishi maisha ulionayo sasa hivi. Ni vya muhimu sana kuliko vitu ambavyo unang'ang'ana kuvitafuta. Naomba nisikilize. Sijasema kutafuta vitu vingine ni vibaya. Ila ninachosema vitu ambavyo Mungu amekupa sasa ni vya muhimu zaidi kuliko vile vitu ambavyo hujavipata. Kwa hiyo nguvu unayowekeza kupata vitu vingine inatakiwa uwekeze pia nguvu hiyo hiyo kulinda vile vitu ambavyo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu maisha yako ili yaende, unahitaji kuwa na vitu ulivyo navyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maisha yako yalivyo sasa ni kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Vikiondoka hivyo vitu, maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyo. Kwa hiyo wakati unawekeza nguvu zako nyingi kutafuta vitu vingine, usisahau kuwekeza nguvu zako kulinda ulivyo navyo. Biblia inasema shika sana ulichonacho, isije taji yako ikachukuliwa. Kuna wakati mwingine tunapambana kutafuta vitu vingine na tunasahau kulinda hivi vitu ambavyo Mungu ametupa. Vinaweza vikawa ni vya kawaida sana, na unajua siku zote vitu vikiwepo kwenye maisha yako unaviona tu ni vya kawaida, wacha viondoke. Unaweza ukawa na kazi sasa hivi unaichukulia tu poa, unaenda kazini unagombana na bosi wako, unachukulia tu poa, si kazi ipo, wacha iondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na kabiashara kako sasa hizi, unaweza ukawa unapitia baadhi ya vichangamoto na nini, lakini kabiashara kako kanakusaidia, una survive. Wakati mwingine unapata mawazo, kabiashara kenyewe kaingizi chochote, funga uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Vitu ambavyo Mungu amekupa, siku zote Mungu akikupa kitu usikichukulie poa, hata kama huoni kikikusaidia kwa level ile ambayo unaifikiria wewe. Viwekee ulinzi hivyo vitu, kwa sababu adui anawekeza nguvu sana kuteka ulivyo navyo kuliko vile ambavyo wewe unafikiri anakuzuia usivipate. Hawa jamaa wameacha kwenye ule mji, wapo watoto na wanawake, wameondoka wote. Wakati unajua hawa Waamaleki walivamiwa na Daudi before hapo, walivamiwa na Daudi. Kwa hiyo Daudi anajua kabisa kuna watu lazima pia wanatafuta kulipa kisasi kwenye maisha yangu. Na still anaondoka kwenye mji, haachi mlinzi yoyote, haachi chochote pale. Biblia inasema shetani ni simba anayetafuta kutumeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo popote unapoenda unatakiwa ujue hilo kwamba kuna shetani, kuna adui ambaye anatafuta muda wote akipata nafasi apate kumeza vitu vyako. Kama wewe ni baba, Unapopambana kutafuta hela, usisahau pia kwamba una watoto. Usisahau pia kwamba una mke. Unapopambana kuhangaika kupata mikataba mingine, unakuwa busy kwa kiasi kwamba unasahau kwamba una nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mlango mkubwa sana ambao shetani anautumia. Haleluya. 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 Kwa siku zote vithamini sana vitu ambavyo Mungu amekupa. Thamini sana ile nafasi Mungu ambayo amekupa sasa. Kwa sababu wewe uishi kesho, naishi sasa. Kwa kama kuna kitu chochote kinakusaidia kuishi sasa, king'ang'anie hicho, kitunze hicho. Unatakiwa ung'ang'ane kukitunza hicho kwanza, kuhakikisha kuna ulinzi wa kutosha kwenye hicho kitu ambacho Mungu amekupa kabla ya kwenda kufuatia vitu vingine. Sasa sijui Adam alikuwa ameenda wapi. Haleluya. At least angekuwepo, nyoka anapotoa zile idea kwa yule mwanamke angebisha. Lakini hakuwepo. Haleluya. Kwa nyoka naye mjanja alisubiri, huyu siwezi kuongea naye saa hii. Subiri kwanza aondoke. Akiondoka tu Adam mimi nakuja. Kwa adui anasubiri tu uzile kuiombea familia yako, useme nimeombea sana hii familia hakuna chochote kinachoenda. Anasubiri uzile. Alafu kisha zila tu analeta uharibifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo thamini sana vitu ambavyo Mungu amekupa. Kwa sababu pia hata Mungu mwenyewe ataona sasa hauko serious. Anakupa vitu alafu unavipoteza. Anakupa vitu alafu anavipoteza. Sasa atabidi atulie kwanza. Ujifunze kutunza vile ambavyo Mungu amekupa. Jifunze kwanza kutunza ndoa ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Haleluya. Jambo jingine nalotaka tulione hapa. Jambo la pili. Okay, kabla tujaangalia jambo la pili. Unaona pia na kwa Lutu hivyo hivyo. Na kwa Lutu hivyo hivyo. Lutu ameondoka kwa Ibrahim. Ameenda kwenye nchi ya Sodoma na Gomora. Na unaona kuna wafalme wanainuka wanaivamia nchi ile ya Sodoma na Gomora. Na kwenye hizi nchi za Sodoma na Gomora kulikuwa kuna wafalme karibia watano. Mfalme mmoja akainuka akaenda kwenye hao wafalme watano. Akawapiga wote. Alafu akateka ule mji, akamteka na Lutu. Kitu cha ajabu sana. Ibrahim akainuka akaenda kupambana na hao wafalme, akawashinda, na huyo mfalme akamshinda na akamuokoa Lutu. Swali ambalo nilikuwa najiuliza, ina maana hao wafalme wote watano walishindwa kupambana na mfalme mmoja, lakini Ibrahim peke yake akapambana na akamshinda. Ambayo inamaanisha kama Lutu angekaa na Ibrahim, angekuwa anakaa na Ibrahim, asingetekwa wala vitu vyake visingetekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine protection ya vitu tulivyo navyo inategemeana sana uko chini ya mwavuli gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko chini ya mwavuli gani? Upo kwenye madhabahu gani? Uko kwenye madhabahu gani? Kwa sababu naona alipoondoka tu kwa Ibrahim mambo mabaya akaanza kumtokea. Lakini angalia tena, pamoja na kwamba Ibrahim amemsaidia, ametoka kule akarudi tena kule kule, baadaye ule mji ukachomwa moto. Kwa protection, ulinzi wa vitu vyako pia inategemeana uko chini ya mwavuli gani, upo chini ya madhabahu gani imekufunika. Kwa sababu madhabahu zinatofautiana nguvu. Hawa wafalme walikuwa na nguvu, lakini hawakuwa na nguvu za kuwashinda, za kumshinda yule mfalme aliyekuja kuwateka. Haleluya. Haleluya. Tuangalie jambo la pili. Adui anaweza kuteka mke, mme, watoto na uchumi. Adui anaweza kuteka mke, mme, watoto na uchumi. Kwa sababu unaona hao Amaleki walipoenda pale Waliteka wanyama wote waliokuwa nao kina Daudi, wakawateka na wake zao, wakateka na watoto wao. Kwa hiyo mke wako anaweza kutekwa. Haleluya. Mume wako anaweza, hapa ingawa hajaonyesha mume, lakini nakwambia na mume wako pia anaweza kufanyeje? Haleluya. Yes, ndio maana ni muhimu kuwaombea. Ombea sana ndoa yako. Kama una ndoa, ombea sana ndoa yako. Kwa sababu mashambulizi ya kwanza ya adui ni kwenye ndoa ulionayo. Shetani akija havamii kwanza serikali, anakuja kuvamia familia, anakuja kuvamia ndoa. Kwa hiyo kama una ndoa, ombea sana ndoa yako. Kwa sababu ni eneo mojawapo ambalo shetani analiwinda usiku na mchana. Kwa sababu anajua akiharibu ndoa hakuna kitu kitaendelea. Kwa sababu kama viongozi wa serikali wanatoka huko kwenye ndoa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wewe kama hata tuchukulia tu hata mtumishi mfano, umeoa au vipi? Umevurugwa na mke wako, unafikiri utahubiri? Huwezi kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itahitaji neema kubwa zaidi. Kwa hiyo shetani akitaka kuvamia, kuharibu, anavamia ndoa. Kwa hiyo ombea, kama una ndoa, pata muda wa kuiombea ndoa yako. Pata muda wa kuomba ulinzi kwa habari ya ndoa yako. Kama ni watoto wako, pata nafasi ya kuwaombea watoto wako. Sasa unaposema amani amani, kumbe uharibifu ndio unakuwa unatokea. Unapoona mtoto wako anakuwa tu vizuri, hakuna shida yoyote, na wewe unaacha kuomba, kumwombea. Sio mara zote hakuna shida yoyote. Wakati mwingine wewe hujaona nini kinachoendelea. Kwa hiyo pata nafasi ya kuombea watoto wako. Lakini pia pata nafasi ya kuombea biashara yako. Yes, inaenda vizuri. Mwambie Mungu, ilinde hii biashara. Ilinde hii kazi yangu. Haleluya. Yes, ombea. Kuna siku nishai kuambia hapa, wakati mzuri wa kuombea vitu ni wakati wa amani. Usisubiri tatizo litokee ndio uviombee vitu. Kwanza utakuwa huna utulivu moyoni wa kuliombea hilo jambo. Haleluya. Lakini wakati biashara inaenda vizuri, wakati kazi yako inaenda vizuri, ukaombea kwamba Mungu linda biashara yangu, linda kazi yangu. Unakuwa unaomba kwanza kwa imani na utulivu. Lakini wewe unasubiri kwanza bosi amekupa barua kwamba sasa baada ya mwezi mmoja utaondoka, ndio unaanza kufunga na kuomba. Na wakati mwingine unakuwa huna utulivu moyoni. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, sio kila kilio Mungu anakisikia. Sio kila kilio Mungu anakisikia. Najua Jumapili nilikuwa nafundisha kwa habari ya maombi ya kulia. Sio kila kilio Mungu anakisikia. Sasa ukisoma ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hawa jamaa wamefika kwenye huo mji, hakuna chochote, vyote vimeharibiwa na kuchukuliwa. Unaona, wakaanza kulia. Walilia mpaka nguvu zikawaishia. Ushawahi kulia mpaka nguvu zikakuishia? Hawa jamaa walilia mpaka nguvu zikawaishia. Lakini angalia, hakuna chochote kilichotokea. Biblia inasema ndipo Daudi na watu wake walipokuwa pamoja naye wakainua sauti zao. Maana sio Daudi tu, wanaume wote, ulikushawahi kuwafumania wanaume wakilia. Wanaume wote walikuwa wanalia. Wakainua, sio wanalia kimya kimya. Biblia inasema wakainua sauti zao, maana yake walikuwa wanalia kwa sauti. Haleluya. Wakainua sauti zao, wakalia mpaka nguvu zikawaishia. Hawa ni wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jeshi. Wakiwa na jemedari wao wanaitwa Daudi. Unajua kumkuta wanaume wanalia ni nadra. Lakini sasa kuwakuta wanajeshi, sio mwanaume tu, mwanajeshi analia.
Ni jambo jingine kabisa. Haleluya. Kwa wakalia mpaka wakaishiwa nguvu. Sikumbuka maisha kulia mpaka nikaishiwa nguvu. Lakini cha ajabu hakuna chochote kilichotokea. Huoni Mungu akijibu chochote, huoni Mungu akisema chochote. Ndio maana nimekwambia sio kila kilio Mungu anakisikia. Mungu anasikia kilio cha maombi. Hakisikii kilio cha uchungu. Hakikisha jambo lolote baya linapokutokea na ukasikia uchungu wa kulia, usiache uchungu kaishia tu kulia kwamba hey, unanungunika kimeondoka. Geuza uchungu kwa kilio cha maombi, kwamba Mungu nisaidie. Unapolia, lia kwa maombi. Mfano, umeachwa, unaamka asubuhi unalia, saa 6 unalia, saa 9 unalia, kesho tena unaendelea unalia mpaka wiki inaisha. Usilie kwa namna hiyo. Lia huku ukimtazama Mungu, Mungu nisaidie. Machozi ya namna hiyo yanageuka si tu kwa machozi ya kawaida, ila yanakuwa machozi ya maombi mbele za Mungu. Kwa siku zote usitumie huo uchungu vibaya. Huo uchungu tumia vizuri kwa maombi. Umekutana disappointment, unaanza kulia kwa kuonyesha chuki kwa mtu fulani. Yaani huyu mtu, yani huyu mtu nalia. Haitakusaidia, utaishiwa tu nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa siku zote badilisha kilio chako kuwa cha maombi. Haijalishi ni disappoint ya namna gani imekutokea kwenye maisha yako. Badilisha hicho kilio chako kuwa cha maombi. Tuliona kwa habari ya Hezekia. Hezekia alipopewa taarifa kwamba unakufa, hakuanza kulia tu kusikitika. Alianza kulia kusema, "Ee Mungu, kumbuka, kumbuka." Sasa unaanza kulia unamnungunikia Mungu. Hutaki kulia unamnungunikia Mungu, unatakiwa kulia unamuomba Mungu. Unalia, Mungu nimechoka hapa, nimechoka. Sasa so what? Ndio umechoka, so what? Unataka nini mwanangu? Na Mungu ni wa ajabu sana. Unakumbuka Bartimayo kipofu? Bwana Yesu asifiwe. Alilia. Lakini Yesu kama vile Yesu ajui, unataka nikufanyie nini? Kwa hiyo hakikisha unapolia unajua Yesu anajua unataka akufanyie nini. Usilie kwa namna ambayo hatajua unataka akufanyie nini. Pamoja na kwamba Yesu anajua, lakini anataka kusikia unataka akufanyie nini. Kwa hiyo usipoteze machozi yako. Niwaambie maombi ya machozi ni very powerful, lakini yakiwa yako directed vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Okay, tuangalie pointi nyingine. Uchungu unaweza kuteka nafsi ya mtu. Uchungu unaweza kuteka nafsi ya mtu. Ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Angalia mstari wa 6. Naye Daudi akafadhaika sana. Maanake Daudi alifadhaika kuliko wale watu wote. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka. Maanake nafsi za hao watu zilikuwa zina uchungu, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Daudi alisononeka sana, alihuzunika sana. Kwa nini? Si kwa sababu amepoteza mke wake, amepoteza watoto wake, amepoteza kondoo. Ila kwa sababu pia wale watu wanataka kumgeuzia kibao yeye, wanataka kumpiga kwa mawe. Haleluya. Kumbuka watu hawa hawa walikuja kwa Daudi wakiwa kwenye dhiki sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja kwa Daudi wakiwa wana shida sana. Lakini sasa hivi wanataka kumpiga Daudi. Siku zote Ukiwa na uchungu utafanya vitu ambavyo hutaki kufanya. Sio kwamba hawa watu hawampendi Daudi, no. Sio kwamba hawa watu wanamchukia Daudi, no. Ila kuna uchungu ndani yao. Na kwa sababu ya ule uchungu wakajikuta wanataka kumpiga kwa mawe. Siku zote ukikaa na mtu mwenye uchungu, hata kama unamsaidia, baada ya muda atakupiga mawe. Kama huyo mtu hautamsaidia kuondoa uchungu alionao ndani ya moyo wake, baada ya muda atakupiga mawe. Na sio kwamba anakupiga kwa sababu hakupendi, sio kweli. Anakupiga mawe kwa sababu ya ule uchungu ulioko ndani yake. Ndio maana ni hatari sana kukaa na mtu mwenye uchungu kama huwezi kumsaidia. Biblia inasema kwamba naye Daudi akafadhaika sana. Kwa nini Daudi anafadhaika sana? Kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa nini wanataka apigwe kwa mawe? Biblia inasema kwa maana, hebu sema kwa maana. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, walikuwa na uchungu. Kwa hiyo kinachowasukuma kumpiga Daudi mawe sio kwa sababu hawampendi, ni kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yao. Kuna watu wengi sana ambao wanakufanyia vibaya, wao unafikiri ni wabaya, watu ni wazuri kabisa, ila shida ndani yao kuna uchungu. Unajua mtu akiwa na uchungu, akikosa mtu wa kumpelekea lawama, anaanza kujipelekea lawama mwenyewe, anaanza kujichukia. Haleluya, haleluya. Ndio maana ni muhimu sana ukajua namna ya kushughulika na uchungu unapokuja kwenye maisha yako. Kwa sababu uchungu ukija kwenye maisha yako, unaweza ukawafanyia watu vitu vibaya ambao ndo wanatakiwa kukusaidia, ndo wameshika kesho yako. Ndio maana hata kwenye maamuzi yako, kabla ya kuamua unavyoamua, tathmini kinachokusukuma uamue ni kitu gani, ni uchungu au ni upendo wa Mungu? Haleluya, haleluya. Kuna maamuzi mengi ambayo watu wamefanya ya kuwapiga watu mawe watakaowasaidia kwa sababu ya uchungu. Mtu huyo huyo amekusomesha mpaka sasa hivi umejitambua, baada ya muda unaanza kumsema vibaya, kumbe ndani yako kuna uchungu. Na unajua unaweza ukawa na uchungu na usijue kama una uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uwepo wa Mungu uje. Kuna uchungu fulani unajua tu huyu mtu ana uchungu, lakini kuna uchungu fulani unakaaga ndani kabisa kwenye moyo wa mtu. Unakaa kwenye moyo wa mtu ndani kabisa. Yeye mwenyewe akijiona anaona hana uchungu. Siku uwepo wa Mungu umemfunika, anagundua ndani yake kuna uchungu. Ni muhimu sana kama una uchungu ukamtafuta Mungu aweze kukusaidia uondoe huo uchungu. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu amekusudia kwa ajili yako waje kwenye maisha yako. Hata hao watu wakija kwenye maisha yako kukusaidia, baada ya muda tu utawapiga mawe. Na wapigi mawe kwa sababu hawapendi, kwa sababu ya ule uchungu. Kwa sababu ya ule uchungu ndani yako. Ukisoma habari za kina Musa na wana wa Israeli, Musa alienda kuwasaidia wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya uchungu aliokuwa nao, kuna kipindi hawakutaka kumsikiliza kabisa. Uchungu wa kazi ngumu walizokuwa wanapitia, hawakutaka kumsikiliza. Uchungu wa disappointment. Kuna biashara kunafanya umepata hasara, una uchungu na hiyo biashara. Mtu yeyote akitaka kukusaidia, bwana unaweza kusonga mbele, hutaki hata kumuelewa na kitu anaongea. Haleluya. Okay, hebu tuangalie pointi nyingine. Tuangalie pointi nyingine. Adui huwa anawatengenezea watu uchungu ili wasimsikilize Mungu. Adui huwa anawatengenezea watu uchungu ili wasimsikilize Mungu. Ukisoma Kutoka sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema huyu ni Farao. Ni Farao. Mungu amemwambia Musa Aende kwa wana wa Israeli awaambie kwamba ametokewa na Mungu na Mungu amekuja kuwakomboa. Musa ameenda amewaambia, na ameenda amemwambia na Farao kwamba awaachie watu wapate kutoka. Baada tu ya kuwaambia hivyo, kuna kitu Farao akafanya. Kuna kitu Farao akafanya. Ndio huu mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 9. Farao akawa anawaambia wale wa manyapala na wale waliokuwa wanasimamia utumwa wa wana wa Israeli. Akawaambia, wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Okay. Sura ya 6, kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya. Manake kuna maneno ambayo Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Ukisoma ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo Biblia inasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kumbuka hapa sio maneno ya Musa, ni maneno ya Mungu. Lakini wana wa Israeli hawakusikiliza maneno ya Mungu, hawakumsikiliza Mungu. Sio hawakuwa na uwezo wa kusikia. Walimsikia Musa, lakini kutekeleza kile ambacho Musa anakisema. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu na utumwa mgumu. Sasa angalia, huu utumwa mgumu na hizi kazi nzito zimekuja saa ngapi? Saa ambapo neno la Mungu limekuja kwa wana wa Israeli kwamba ni saa yenu ya kutoka kwenye huu mji. Ni saa yenu ya kutoka kwenye huu mji, kutoka kwenye huu mji, kutoka kwenye utumwa. Kuna utumwa wa kiwango fulani walikuwa nao. Ni saa yenu ya kutoka kwenye huo utumwa. Baada tu ya kupewa hilo neno, kuna kitu kikatokea. Farao ndo akawapa kazi ngumu, akaongeza mzigo, kawa mzito kwao. Yaani sawa sawa, labda Mungu anakutokea na kuambia mwaka huu biashara yako inaenda kufanikiwa sana. Na ndani ya huo mwaka ndo unakula hasara nzito kweli kweli. Okay. Mungu anakutokea anasema mwaka huu unaenda kuolewa. Mwaka huu ndo unaumizwa vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu angalia, Farao anawapa kazi ngumu saa ngapi? Saa tu wametoka kuambiwa na Musa kwamba Mungu amenitokea, mnatakiwa mtoke kwenye huu mji. Yaani saa unaambiwa ndo saa yenu ya kutoka kwenye utumwa. Utumwa una adabu. Haleluya. Unafikiri kitu gani kitaingia ndani yako? Alafu utumwa umedabu, Musa eti anaenda tena. Hey. Mungu hey. Wanaweza kusema hey, tulia kwanza. Hebu tulia kwanza Musa. Biblia inasema hawakumsikiliza Musa. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu na utumwa mgumu. Shetani ni mjanja. Kumbuka Farao kwa nini anawapa hizo kazi ngumu? Biblia inasema ili wasisikilize maneno ya uongo. Jamani, kwani si tumesoma hapa? Okay, hem tusome basi kama mjasoma. Lengo la Farao kuleta kazi ngumu wakati wametoka tu kusikia neno la Mungu kwamba wanatakiwa kutoka ni nini? Anasema kwamba wapeni watu hao kazi nzito zaidi, wataabike, wala wasiangalie maneno ya uongo. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya shetani. Shetani akitaka usimsikilize Mungu, kama Mungu kuna kitu amekusemesha, baada ya muda ataleta balaa mbaya sana kwenye hilo eneo, kiasi ambacho Mungu akija tena kusema nawe hutamsikia. Hutamsikia. Najua kuna wengi hapa. Kuna mtu mmoja alipewa prophecy, hayupo hapa, kwamba bwana tena na mtumishi mkubwa, Mtumishi mkubwa sana. Kwamba bwana kuna Isaka anakuja. Yule mtu ameolewa, amekaa kwenye ndoa muda mrefu hajapata mtoto. Alipewa hii prophecy na makananisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio makananisa tu, watumishi wengi walikuwa wanampa hiyo prophecy kwamba kuna mtoto anakuja. Unajua ukipokea neno unashangilia. Unafurahi. Baada ya muda mtoto haji. Mtoto haji. Mtoto haji. Unajua ulikuwa ukienda kuongea naye tena sema acha kunitia moyo bwana, hakuna kitu cha namna hiyo. Haleluya. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya disappointment. Kwa chunga sana. Saa Mungu amekusemesha kitu, shetani atakuja atavuruga kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekusemesha. Atavuruga kiasi kwamba hata Mungu akija kukuambia tena, anasema Mungu hebu achana na mimi. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa amekutengenezea uchungu ndani yako. Amekutengenezea maumivu ndani yako. Na yale maumivu yatafanya usimsikie Mungu. Sasa kati ya kitu ambacho nijiuliza, hawa jeshi la Daudi wote wana uchungu na Daudi mwenyewe ana uchungu, lakini still akautafuta uwepo wa Mungu na akamsikia Mungu. Kwa sababu unaona neno la Mungu linasema ule mstari wa 7, kwanza ule mstari wa 6, mstari wa 6 mwishoni kabisa anasema, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Katikati ya mazingira ya uchungu ambayo wengine hawataki kuambiwa chochote, lakini still Daudi aliweza kumtafuta Mungu na akamsikia. Kumbuka, ukiwa na uchungu sio kwamba Mungu hataongea na wewe, ila ule uchungu utakuzuia usimsikie Mungu. Kwa hiyo akiwa kwenye hali ya maumivu na uchungu namna hii, bado Daudi akamtafuta Mungu. Unajua, ukiwa na uchungu Mungu ataongea na wewe, lakini hutataka kumsikia, kwa sababu mara nyingi shetani huwa anafanya uone kwamba ndio Mungu ndio aliyesababisha hilo tatizo likakupata. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wana wa Israeli hawakumsikiliza Musa? Kwa sababu waliona Musa, Mungu ndio kasababisha ile jambo, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna namna fulani shetani anaweza akatengeneza ubaya fulani. Mungu amekuja kweli kabisa anataka kuwatoa wana wa Israeli, lakini kuna kitu Farao akafanya. Maana kuna kitu shetani anafanya. Na shetani akifanya hicho kitu, Mungu anakuja anaongea nao tena wana wa Israeli hawataki kusikia. Kwani kwa sababu kwenye akili zao wanawaza Mungu ndo kasababisha hilo jambo. Mungu kweli amekuahidi kwamba biashara yako itakuwa, utakuwa kiongozi mkubwa, lakini inapotokea kuna tatizo limetokea kwenye hayo maeneo, usifikiri ni Mungu amesababisha. Hajasababisha Mungu, ni shetani. Na lengo lake kubwa usimsikilize Mungu. Kwa hiyo shetani atakutengenezea uchungu ndani yako. Anakutengenezea uchungu dhidi ya Mungu, dhidi ya watu wanaokusaidia. Kwa hiyo hata wakitaka kusaidia, hata wakitaka Mungu akitaka kusemesha, hutamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi Daudi angelalamika, wewe ni Mungu umenipaka na mafuta na uliniahidi kwamba nitakuwa mfalme. Inakuwaje Mungu umeacha watu wanatekwa, watoto wangu wanatekwa? Imekuwaje Mungu, kama maombi ya watu wengine yalivyo. Inakuwaje Mungu umesababisha biashara yangu imeharibika? Mungu ulikuwa wapi? In the first place wewe ulikuwa hujui kwamba unatakiwa kulinda mji. Yaani uzembe wako wewe umsingizie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unamwambia Mungu mimi sitaki tena mahusiano Mungu. Kwani huyo alimleta Mungu, sio mwenyewe ndio ulitaka? Kwani unamlaumu Mungu? Usimlaumu Mungu kwa makosa ambayo sio ya kwake. Unakuwa na uchungu na Mungu. Haleluya. Daudi hakuwa namna hiyo.
Daudi alipoliangalia ile jambo akajua hapa sio Mungu aliyehusika. Hili jambo halijatokea hebu kwa sababu Mungu ameniacha. Hili jambo halijatokea kwa sababu Mungu hayupo pamoja na mimi. Akajua tu hili jambo limetokea kwa sababu sisi tulimisa, hatukuweka walinzi. Haleluya. Kwenye mambo mengi ambayo yametokea akakudisappoint, sio kwa sababu Mungu hakuwepo kukusaidia. Usianze kumlaumu Mungu, ulikuwepo, ulikuwa wapi ukashindwa kunisaidia? Ukawa na uchungu ukashindwa hata kumuomba Mungu sasa akusaidie kwenye hiyo changamoto uliyoingia. Kumbuka, Mungu anapokupa neno, shetani huwa anataka kuja kulinyakua. Biblia inasema neno la ufalme likija ndani ya mtu asilielewe nalo, mwivi huja kulinyakua. Kwa hiyo kuanzia leo matatizo yote yaliyokutokea sio kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe, sio kwa sababu Mungu hakupendi, sio kwa sababu Mungu amekuacha, hapana. Ila ni kwa sababu ya shetani. Shetani anatengenezaga hayo matatizo ili umchukie Mungu. Uanze kulalamika, Mungu naomba, Mungu sio nafanya nini? Na ukishamchukia Mungu, ukawa na uchungu na Mungu, hutamsikia. Haleluya. Haleluya. Tuangalie pointi nyingine. Pointi itakuwa ni ya 6. Kwenye haya maisha kuna watu watazimia kabla ya wewe kuvipata vilivyotekwa. Kuna watu watazimia kabla ya wewe kuvipata vilivyotekwa. Soma ule mstari kwanza, ule mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Kwa hiyo Daudi amemuuliza Mungu, amejitia moyo kwa Mungu, akamuuliza Mungu, Mungu, naweza kulifuatia jeshi hili? Mungu akamwambia yes, unaweza kulifuatia na utalipata. Kwa hiyo Daudi ana neno la Mungu kwamba kuna jeshi natakiwa nilifuatie, na nikilifuatia hilo jeshi nitavikomboa vitu vyangu vyote. Kwa hiyo Daudi akaondoka na watu, akaondoka na lile jeshi ambalo Daudi alikuwa nalo la watu 600. Akaenda nalo, akaenda nalo, akaenda nalo. Unaona wakifika mahali, Biblia inasema mstari wa 9, basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata. Biblia inasema Daudi akakaza kufuata. Maanake vitu vilivyotekwa kwenye maisha yako ili uweze kuvikomboa, hutakiwi tu kuvifuata, unatakiwa ukaze kuvifuata, ukomae kuvifuata. Biblia inasema Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400. Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Kwenye safari ya maisha yetu kuna watu Mungu analeta kwenye maisha yetu. Lakini kwenye safari hiyo wakati mwingine kuna watu watazimia njiani. Hili neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu watazimia njiani. Kwa hiyo Daudi anaenda kuviteka, anafikiri ana watu 600, kumbe ana watu 400. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni rahisi sana Daudi angesema, sasa kama hawa wamezimia 200, situailishe tu. Hakuna kuailisha. Kuna watu watazimia njiani. Na sio kama wamezimia wametaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wamezimia wametaka, nguvu zao ndo zimeishia hapo. Kwa hata usiwachukie. Hata huko ukifanikiwa unakoenda uwakumbuke. Kwa sababu naona ndio kitu ambacho Daudi alikifanya. Kuna watu, Biblia inasema kuna watu waliowaovu walikuwa pamoja na Daudi, walioenda mpaka kule wakavichukua Vile vitu. Wakati wanarudi walipokutana na wale wakasema, sasa Daudi hawa wasipate. Kwani mbona hawajaenda na sisi? No, sio kwamba hawajaenda na wewe kwa sababu hawataki, wamezimia. Wamezimia. Kwa hiyo Daudi naona anasema hapana. Tutagawana sawa kwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa nao walitakiwa wafike kule, lakini nguvu zao ni chache. Kwenye ndoa kuna wakati mtu anaweza kazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huduma kama hii kuna wakati mtu anaweza kazimia. Haleluya. Akizimia mtu sio mwisho wa safari. Cha muhimu tu kiongozi asizimie. Kwa sababu naona Daudi azimii. Akizimia Daudi safari ndio ingekuwa imeishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna kuzimia, kuna watu kuzimia, wale watu ambao unategemea watakusaidia. Unategemea wale watakushika mkono. Kuna kipindi watazimia. Ndio maana kuna kipindi unatakiwa ukomae mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema Daudi akakaza kufuata. Kuna watu wengi ambao wengine wanasaidiwa, wengine wana nini. Hao watu kuna kipindi wanazimia. Lazima ujue kugenerate nguvu za kusonga mbele mwenyewe. Usipojua namna kugenerate nguvu za kusonga mbele mwenyewe itakusumbua. Tunaona hapa Daudi akienda na jeshi la watu 400 baada ya wale 200 kuzimia. Lakini mwanzoni sio tu 200, wale wote 600 walikuwa hawana matumaini wote. Wote wanalia, wamepaza sauti wakalia wakachoka. Inawezekana pia hata kuzimia kwao sababu walilia sana yamkini. Unaona wale wote walikuwa na uchungu, lakini Daudi akawaonyesha njia kwamba no, tunaweza tukalifuatia hili jeshi. Na kuombea katika jina la Yesu, uwe solution mahali ambapo watu hawaoni solution. Uwe solution mahali ambapo watu hawaoni solution. Kwa sababu katika changamoto ya namna hii wote hawana idea yote, tufanyeje? Idea wanayo moja tu ya kumpiga mawe Daudi. Na ukishakuwa kiongozi utapigwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa ukiwa unapigwa mawe na usitupe mawe, unatakiwa ujue so wanatupa hayo mawe kwa sababu hawakupendi, wanatupa hayo mawe kwa sababu ya, jifunze kutafsiri watu. Wakati fulani nilikuwaga nafanya kazi sehemu fulani. Kuna siku nakuta bosi anakuwa mkali. Nini? Yaani jambo dogo mkali. Leo ukiangalia hivi, ukimwangalia mama hivi, unagundua hao wamegombana na mama. Kwa ule uchungu anautolea kwako. Kuna watu wengi ambao mnatolewa uchungu bila nyinyi kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwachukie hao watu. Ni watu wazuri wema kabisa. Watakusaidia. Hawa walikuwa wanataka kumpiga mawe. Lakini Daudi aliposema twende tutawapata. Hey, hao. Kwa si kweli kwamba walikuwa wanataka kumpiga mawe, ila uchungu uliokuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uchungu unaweza ukakaa ndani yako hata baada ya kupata ulivyovipoteza. Uchungu unaweza kukaa ndani yako hata baada ya kupata ulivyovipoteza. Kwa sababu kama kuna kitu kimepotea na uchungu kaja ndani yako, ukikomaa ukavitafuta hivyo vilivyopotea vikaja, kabla hujaushughulia ule uchungu ndani yako, utaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Chunga sana na mtu ambaye biashara yake iliharibika alafu akakomaa ikarudi vizuri. Anakuwa mkali sana akiwa kwenye hiyo biashara. Haleluya. Chunga sana umeolewa au umeoa binti ambaye ameumizwa sana. Chunga sana. Atakuchoma choma humo ndani hadi hutaelewa ni kitu gani kinatokea. Sio kwa sababu hajapata alichokuwa anakitafuta. Yes, aliumizwa huko nyuma. Lakini mbona umekipata ulichokuwa unakitafuta? Mbona bado kwa sababu uchungu hautoki kwa hiyo kupata ulivyoipoteza. Uchungu unatoka kwa kumruhusu Mungu atoe. Ndio maana naona hawa jamaa wamevipata vile vitu. Kumbuka sasa, hawa walikuwa ni 600, wanajeshi 600. Manake kama kila familia ilikuwa na vitu vyao, si ndio? Vile vitu vyao vyote vikatekwa. Haya, vimechukuliwa na Waamaleki. 200 wameshindwa kwenda, lakini 400 wameenda. Wamekomboa vitu vyao, lakini pia wamekomboa na vile vya wale wengine 200 waliobaki, si ndio? Si ndio? Angalia. Wanarudi wanasema sasa, hawa 200 wapewe tu watoto wao na wake zao. Zile kondoo hata kama zilikuwa ni za kwao, kwa sababu sisi tumezikomboa za kwetu. Kilichokuwa kinaamua mioyoni mwao, no, ilikuwa ni uchungu, ni uchungu ule bado haujapona. Ndio maana nikawaambia mara kwanza hapa, unaweza ukawa unahisi huna uchungu, lakini ndani yako moyoni deep kuna huo uchungu. Ni uwepo wa Mungu tu kuja kukufunika. Kwa sababu uwepo wa Mungu huwa unaenda ndani ya moyo wako. Ukikaa kwenye moyo wako unauweka wazi huo moyo. Ukishaweka wazi utagundua kuna hili jambo linanisumbua, linanitesa hili. Haleluya. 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 Lakini pia kuna roho zinazoletaga uchungu. Ndio maana unaombea ule uchungu unaondoka, baada ya muda tena na uchungu. Kuna namna fulani mazingira yanatengenezwa, unagombana na mtu na kukorofishana na mtu, uchungu unakuja. Kwa nini? Kwa sababu pia uchungu ni mlango ambao shetani anatumia kuingia ndani ya mioyo ya watu. Mara nyingi sana katika kuwaombea watu, nikimwombea mtu mwenye uchungu hafunguliwi. Hata awe amefungwa mavifungo gani, hafunguliwi. Ukimsaidia tu akatoa ule uchungu, baada ya muda anafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni jambo gani ambalo unatakiwa kufanya ili kushindana na uchungu? Jambo la kwanza, jambo lolote baya linapokutokea, jua siye Mungu aliyesababisha. Kwa hiyo usimkasirikie Mungu. Kwa sababu siku zote watu aidha watamkasirikia Mungu au watawakasirikia watu. Yaani wanaweza kawa na uchungu dhidi ya Mungu au uchungu dhidi ya watu. Kwa hiyo nakufundisha hichi. Siku zote jambo lolote baya likikutokea, sio Mungu aliyelisababisha hilo jambo. Kwa hiyo usimkasirikie Mungu. Mungu sio source ya mabaya. Shetani ndio source ya mabaya kwenye maisha ya watu. Haijalishi ni jambo gani baya limekuja, unatakiwa ujue hili kwamba Mungu sio aliyoleta haya mambo. Kama vile Daudi akajua kabisa sio Mungu aliyesababisha vitu vyetu vikatekwa, sio Mungu. Kwa hiyo hakuwa na uchungu dhidi ya Mungu. Hiyo ikampa nafasi ya kutafuta uso wa Mungu. Ukishakuwa na uchungu dhidi ya Mungu huwezi kuomba. Ukiona kwamba Mungu ndo amesababisha hili jambo lisitokee, huwezi kuomba. Kuna maombi unaomba Mungu ajibu, unafikiri unamkasirikia Mungu, unaacha na kuomba. Unaona kama Mungu hakujibu, ana matatizo yeye. Wakati mwingine sio tatizo kwake, tatizo ni wewe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jambo lolote baya Mungu akileta kwako likakupa maumivu, mshukuru Mungu kwa jambo hilo na uchungu utaondoka ndani yako.
Kuna mambo mengine sisi tunaona ni mabaya, lakini kwa kweli Mungu anaruhusu kuja kufanya kitu kizuri. Linapotokea jambo la namna hiyo, kitu gani unatakiwa kufanya? Mshukuru Mungu. Ukianza tu kumshukuru Mungu, ule uchungu utaondoka ndani yako. Mungu, sijui ni kitu gani kinaendelea, lakini nakushukuru. Kuna wimbo mmoja wa Don Moen unaimba I will sing. Nani anaujua watu tuimbe? Hallelujah. Ule wimbo unasema hata kama sijui nini kinaendelea, hata kama naona wewe Mungu uko mbali sana, hata kama naona wewe Mungu hujanijibu chochote, lakini I will sing, I will pray. Kwa sababu wakati mwingine hatujui nini Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Petro, akasema ninachokifanya sasa wewe ukijui utakielewa baadaye. Kwa hiyo kuna mazingira fulani yanaweza kapita kwenye maisha yako yanakuumiza, lakini kuna kitu kizuri kimo ndani. Ndio maana neno la Mungu linasema mshukuru Mungu kwa mambo yote, kwa maana hayo ni mapenzi yako, mapenzi yake kwetu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaweza kutokea vikakuumiza, lakini kwa kweli ni vitu vizuri. Sasa kitu gani hapo unataka kufanya? Usitengeneze uchungu ndani yako. Hata kama ukija usitengeneze uchungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Familia. Haleluya. Kuna watu wanaweza kafiwa, ukaingia uchungu ndani yako. Unaweza ukapoteza kitu fulani, ukaingia uchungu ndani yako. Na wakati mwingine ni mapenzi ya Mungu kabisa, lakini uchungu umeingia. Kitu gani unataka kufanya? Unatakiwa umshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kwa maana katika hayo yote kuna kitu kikubwa Mungu amekikusudia. Future yetu ni nzuri zaidi kuliko tulipo. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, akasema najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya kuwapa amani katika siku zenu za mwisho. Angalia, Mungu anasema hivyo akiwa amewapeleka wapi? Utumwani. Kwa kuna matatizo mengine yanakuja yanatengeneza uchungu. Sasa wewe usitengeneze ule uchungu. Mshukuru Mungu. Na ukianza kumshukuru tu hivyo Mungu, wewe uchungu unaondoka. Hayo maumivu yanaondoka. Na jambo jingine ambalo nataka kufanya, jitie nguvu kwa Mungu pale unapokuwa una uchungu kwa sababu ya watu. Jitie nguvu kwa Mungu pale unapokuwa na uchungu na maumivu kwa sababu ya watu. Yes, watu wamekuumiza. Nini unatakiwa kufanya? Watu wamekudisappoint. Nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa ujue kuna Mungu. Ndio maana katikati ya disappointment za watu wote kwa Daudi, Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Mungu. Kwa hiyo kuna kipindi watu wanakudisappoint, watu wanakuumiza, watu wanakufanyia vitu vibaya. Usihold ule uchungu dhidi yao. Jua tu kwamba maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Kama maisha yangu yako mikononi mwa Mungu, watu hawawezi kunizuilia mimi kufika kwenye hatima yangu. Hata kama watanifanyia vibaya, hata kama watanitendea mambo magumu, lakini maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Daudi akahesabu, akagundua kwamba Sauli alimuinda sana na bado Mungu akamsaidia. Hata hapa bado Mungu atamsaidia. Ndio maana neno la Mungu linasema akajitia nguvu kwa Bwana. Kuna wakati hutaona mtu yote akukutia moyo. Najua kuna watu sasa hivi wanakutia moyo unasonga mbele. Lakini kuna kipindi hata huyo anakutia moyo atakudisappoint. Kwenye kipindi kama hicho, only God. Only God ndo atakusaidia kumove on. Hallelujah. Kwa hiyo usimkasirikie mtu, usimwekee kinyongo mtu. Kwanza kinyongo kinakukula wewe kabla hakijamkula uliomwekea kinyongo. Biblia inasema iweni na amani na watu wote na huo utakatifu.
Amani ni muhimu kwenye moyo wako kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Haleluya. Daudi akajitia moyo kwa Bwana. Naomba tusome huu mstari. Naomba tusome huu mstari. Biblia inasema ule wa sita. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Hao watu walikuwa wamewasaidia. Kumbuka hao watu walikuja wakiwa na dhiki, wakiwa na uchungu, wakiwa kwenye ile pango la Adulamu. Hao watu walikuja wamewasaidia sana. Lakini leo wanataka kumpiga mawe. Fikiria kiwango cha uchungu ambacho Daudi alikuwa nacho, cha maumivu ambacho Daudi alikuwa nacho. Biblia inasema Daudi akafadhaika sana. Sio tu kwa sababu amepoteza mke, amepoteza kondoo, no. Ila kwa sababu pia watu wanataka kumpiga mawe. Shida, watu gani wanataka kumpiga mawe? Watu waliowasaidia. Unajua anasemaga siku zote, kinachouma sio kitu mtu alichokufanyia, ila mtu aliyekufanyia. Can you imagine? Hawa walikuwa hawana chakula, nikawapa chakula, alafu sasa hivi wanataka kunipiga mawe. Ashumu ndo Daudi. Umewasaidia, walikuwa hawana maisha, wamekuwa na maisha, alafu wanataka kupiga mawe. Mimi nakwambia usipokaa vizuri, ukifanikiwa tu kuchoropoka hapo, wasikupige mawe, utaanza kumbinya mmoja mmoja. Haleluya. Haleluya. Lakini Daudi hakuwa na namna hiyo. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Kwa kuna watu unaweza kuwa unawabinya wanakufanyia ubaya, kumbe wanakufanyia ubaya kwa sababu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akajitia nguvu kwa Bwana. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Akasema, "Ee Mungu, hapa niko peke yangu. Nilikuwa najua na jeshi, lakini kwa sasa hivi niko peke yangu. Usipoonekana hapa suni wananipiga mawe." Daudi akamtafuta Bwana. Akajitia nguvu kwa Bwana. Kwa kwenye situation ambayo watu wanakuchukia, watu hawakuthamini, yani wanaona you are useless, you are nothing. You are not nothing to God. Hallelujah. Hallelujah. Ninakuombea katika jina la Yesu, popote ambapo unapitia na umeishiwa nguvu, Mungu akakutie nguvu. Mungu akakutie nguvu.